Nimekuja katika interest ya nini hapa mnajenga, na ninachoona kwamba naomba niwasifu hapa, mnafanya ujenzi mkubwa sana.
Sana.
Ukiangalia hapa mji unabadilika, ujenzi mkubwa unaenda. Sasa wazo langu ni mmefanya jipi maandalizi yenu ya kimazingira eneo hili? Plani gani ipo hapa ya kuhakikisha mfumo wa maji taka, sawa, unasafirishwa vizuri?
Kwa upande wa maji taka tunatumia system ya septic na soak away pit. Kwa hiyo kila nyumba itakuwa na septic na soak away pit kwa ajili ya maji machafu.
Okay. Na institution kubwa, na hapa tuko katikati ya nini?
Naam.
Ya jiji la Dodoma.
Eh,
Hili eneo hili lote mlilolitengeneza hili, mngeamua kutengeneza hata kidogo gorofa kwa awamu kwa awamu hivyo, mngamuona kama mngetengeneza beautiness ya jiji la Dodoma na kuwa na chuo cha Dodoma, mtu akilende katika ndege anaona haya magorofa jinsi college zilivyotawanyika, sawa?
eh.
Alafu hapa angekuta magorofa ya National Housing, alafu unaenda hapa mbele unakuta
Njedengwa.
Njedengwa, kuna majengo makubwa yametengenezwa ya ofisi mbalimbali, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Uhandisi House na nini.
Njedengwa.
Hamuoni hapa kama mmeharibu hata hii topography, yani muonekano wa nani wa sura ya hapa?
Mheshimiwa Waziri, labda niongezee alivyosema. Pale ambako ulivyokata kona ile barabara ya unaiface administration block, mkono wako wa kushoto tuna eneo kubwa sana zaidi ya ekari 10 tumeshaziacha kwa ajili ya kudevelop commercial premises including magorofa hayo ambayo unasema. Katika awamu zinazokuja kule mbele kule tuna commercial spaces kubwa ambayo tunategemea kuifanya. Lakini Mheshimiwa Waziri, ni kwamba huu ni mwendelezo, kwa sababu kama unaweza upande wa pili tulianza ujenzi wa nyumba wakati katika kuisupport serikali kuhamia Dodoma, na wakati ule ilikuwa ni crash program ya kuhakikisha kwamba angalau tuwe na nyumba kwa ajili ya wafanyakazi watakavyohamia Dodoma kutoka Dar es Salaam. Sasa katika awamu hii bado mahitaji ya nyumba yalikuwa bado ni makubwa, lakini katika kuhakikisha kwamba angalau tuna miti hilo nini, hatukuwa na eneo jingine zaidi ya hapa. Lakini hata hivyo haya magorofa haya ambayo tumeyaweka Chamwino, almost karibu na Ikulu, ni kwa ajili ya wafanyakazi wa upande wa kule. Kwa mfano wafanyakazi wa serikali kwenda Chamwino ni karibu, ofisi kuu pale ni karibu, ambako tunategemea kuwa na nyumba hizo 100. Lakini bado tunasema kwamba shirika kama shirika bado tuna plani hizo za kubeautify ile eneo. Bado tuna eneo. Eneo ni kubwa.